Nuh Mziwanda bwana, juzi kati hapa aliwaomba mashabiki zake waweze kumsaidia kutoa shavu au kumpigia sana pande kwa Diamond Platnumz kwamba aweze kufanya naye collab. Sasa cha kushangaza ni kwamba ameachilia nyimbo yake siku ya jana, lakini pia hiyo nyimbo aliyoachilia, guess what? Nyimbo iko poa. Sijui lakini ndio hiyo alikuwa anataka kwamba aseme itolee collaboration, afanye collab na vitu kama vile, lakini kwenye hiyo nyimbo kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanawadis kwamba hawashiki simu, hawaingii kwenye DM zake, yani in short wanamchinjilia mbali. Tukianza kwa Diamond Platnumz, pia amemtaja kama ni mmoja ambaye hawezi kushika kabisa simu na wala hapokei DM zake. Lakini pia Mbosso naye akawa amempa sababu zake. Tunajua sasa hivi Mbosso hayupo WCB, lakini ni mfanikiwa ambaye ni mwanamuziki ambaye ana mafanikio makubwa nje ya lebo yake ya Wasafi kama ilivyokuwa hapo zamani. Diamond Platnumz sasa hivi anafanya show kali nje na ndani ya nchi, lakini pia brand ishakuwa kubwa zaidi. Tunasema sasa hivi collaboration sio tena ya Bongo, labda afanye na wasanii wake wa WCB, either basi apae kimataifa aende akafanya. Mimi nataka nikuambie wewe mtazamaji kwamba hebu tushauriane au achia komenti yako hapo chini kwamba ni nani anayepaswa kufanya collaboration na Nuh Mziwanda kwa sasa hivi, labda ukimtaja umsuggest msanii wako, in short kama labda Baraka the Prince aende akafanye naye collaboration kwa sababu wote wanatakiwa kuinuana sasa hivi. Tunajua Baraka the Prince anaenda kwenye mapiano na sasa hivi kila siku anatangaza kwamba anakuja na mapiano kali. Wengine wanasema kwamba Nuh Mziwanda mziki unamshinda, kwa hiyo angalie vitu vingine, lakini kuna wasanii ambao wanachipukia. Kwa mfano sasa hivi kuna kina Papi, kuna kina Chino ana Chino huwezi kumshika, lakini kuna hawa wengine ambao wanaweza wakainuka naye kwa namna moja au nyingine. Hata Shilole pia unaweza kufanya naye kazi, kaka yetu pale, mambo yakawa safi kabisa, mshikaji akarudi mjini. Tusifanyiane hivyo. Jina langu ni Teddy Allen, nyuma ya kamera niko na director Didi kama kawaida, kama kawa, mpaka wakati mwingine. Chao.